Pia kwenye tukio hili zimekuwepo taarifa nyingi na minong'ono ya hapa na pale kutoka kwa wananchi kama ambavyo tunawasikia. Wanasema kwamba hili jambo limegubikwa na mambo ya imani za kishirikina, na wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema kwamba huyu mwili huyu mtu amefufuka. Sasa mimi nasema napenda niseme hivi kwamba kwanza jeshi la polisi na serikali kwa ujumla haiamini mambo ya ushirikina moja, lakini lingine ufufuko huo unaotajwa hapa pia sisi tunavyofanya uchunguzi wa mambo yetu hatuwezi kuuamini huo ufufuko unaotajwa na wananchi. Tunachofanya ni kwamba tunachunguza mambo haya mawili, yule mtoto aliyepatikana kule Mwangika na huyu ambaye hii dead body ambayo tumeikuta hapa, kujua ukweli wa kila mtoto ukoje, na swala zima la hawa ambao waliripoti kwamba mtoto amekufa then wanasema kaonekana sehemu nyingine. Kwa hiyo hayo ndio anafanyia uchunguzi, na uchunguzi wenyewe ni uchunguzi wa kitaalamu. Ndio maana katika timu niliyoongozana nayo hapa nimeongozana na wataalamu wa forensic kutoka jeshi la polisi, nimeongozana na watu kutoka ofisi ya mkemia wa serikali mkoa wa Mwanza, lakini pia nimeongozana na madaktari wako hapa, lakini pia mahakama imetoa amri ya kufukua mwili ili ufanyiwe uchunguzi. Tumeongozana na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa yuko hapa. Hiyo timu ukiangalia imejikita katika kufanya uchunguzi wa kitaalamu ambao utafanyika. Na kama nilivyosema, huu mwili tunaochukua pia utakwenda pia kufanyiwa uchunguzi tena. Lakini nimefafanua pia kwamba kwa sababu watu wa ofisi ya mkemia wako hapa, wamechukua baadhi ya sehemu za mwili wa huyu dead body, ambapo wanakwenda kwa ajili ya kufanya vipimo vya DNA. Pia wamechukua samples kwenye ndugu ambao wako hapa, baba, mama na ndugu wengine, kwa ajili ya kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo jambo hili linafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu.
Nilipopigiwa simu nikaja nikamkuta mtoto wangu anaumia, anaungua. Naona hali alikuwa na hali mbaya. Naona nikaanza kuhudumia nani miseto pamoja na olo, tukamnywesha. Tulipomnywesha akairudisha, akarudisha ile mana ile olo na miseto. Tukahangaika tukahangaika mpaka saa 9. Saa 9 mtoto akatoa mavi akatoa mavi pamoja na mkojo wa damu. Naona muda huo huo ndo muda wa saa 10 akafariki yule mtoto. Mazishi zikaendelea, tukapangana tarehe 17 muda wa saa 8 tutazika. Tulizika muda wa saa 8. Mtu wa Salomwe sehemu kitongoji cha Mwaneha na diwani wa kata ya Mabomba akaambiwa hivi, huko kuna mtoto anasema wako wawili huko Salomwe. Kwa hiyo inaonekana nenda pale kwa mji huo ukawaulize kama wamepoteza mtoto ikusudi waje. Kesho yake nikaamka asubuhi muda wa saa 11 nikaenda Mwangika nikamkuta mtoto wangu pale kitongoji cha Mwangika. Naona nikamkuta amehifadhia kwa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji Mwangika. Naona nikamwangalia, nikamuona, nikawaambia ndio huyu mtoto wangu nimemjua. Nikawaeleza maelezo ya hivi, mtoto alikufa, lakini huyu nimemuona ni mtoto wangu.
Jina langu naitwa Pascali Chemandakia, ni mkazi wa kijiji cha Mwalina, kata ya Mwamabanza. Mimi ni mkazi jirani wa kijiji cha Salomwe, ila hili tukio limetokea tarehe kama 17 mwezi wa 3. Hili tukio tumelisikia tangia jana, limetushtusha. Sisi ni wakazi wa kijiji jirani, tumekuja kushuhudia hilo tukio ambalo limetokea.
Na kweli limetutia simanzi kubwa sana. Huyo mtoto ameokotwa na wachungaji huko kwenye mapori mapori huko kwa mazingira ambayo ni hatarishi.
Sasa ilikuwaje alifariki alafu baadaye akaokotwa? Yani hapo kilitokea nini? Alifariki, alizikwa, hakuzikwa alivyofariki?
Alizikwa huyo mtoto, huyo mtoto aliugua ghafla. Kufanya jitihada ya kwamba wampeleke hospitali, mtoto akakata roho. Taratibu za mazishi zikaendelea, wakazika. Sasa toka jana watu na nili babake ndo akapigiwa simu kwamba kuna tukio hivi na hivi. Wakamuuliza yule mtoto akasema kwamba unaishi wapi? Ninaishi kwa babake anaitwa nani nani? Asi jina nimelisahau kidogo.
Alitaja jina la baba, alafu baada ya hapo.
Baada ya hapo wale wasamaria wema wakampeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji akatoa taarifa kwenye vyombo husika, ndio maana taratibu zote hizo ndo mpaka kuja kufikia sasa hivi ndo taratibu hizo wamezifanya. Wananchi wao walizika tu kama kawaida, hawakujua kwamba taratibu kwamba wao walikuwa hawana habari yoyote ile. Baada ya tukio hili kutokea, wananchi ndio maana mnaona ni wengi sana, wameshangaa sana kwamba hivi kumbe mtu huwa anafufuka. Na watu ndio maana wamejaa kwa wingi sana ili kuja kushuhudia hili tukio. Ndio watu waliaga tu bila wasiwasi.